Na baada ya naibu mkurugenzi wa TCRA Johannes Kalungule siku ya jana baada ya kutoa tamko na kuitaka Wasafi TV kusitisha kurusha matangazo kwa muda wa miezi 6 kuanzia siku ya jana ya tarehe ama kuanzia Januari 5, 2021 kwa kosa la ukiukaji wa taratibu za utangazaji, ambapo chanzo kikuu ni msanii Gigy Money, ambapo televisheni hiyo tunaambiwa ilirusha maudhui yaliyomuonyesha msanii huyo Gigy Money akicheza katika mitindo iliyoonyesha utupu wake. Sasa hii habari bana, kila mmoja amekuwa na mtazamo wake, lakini niko hapa kwa ajili ya kukujuza comment ama mitazamo ya wengine kuhusiana na hili jambo. Kuna wengine wameitetea zaidi Wasafi kwamba wamesema haikupaswa kufungiwa kwa sababu si kosa la kukusudia, ni kosa ambalo wao wenyewe hawakujua kama litatokea, alafu isitoshe walifahamu wamefanya kosa, na ndio maana kuna mmoja wao walimchagua kuwa msemaji na akazungumza akaomba radhi siku ile ile pale jukwaani. Lakini haikutosha, TCRA wameamua wawajibike na wao kwa sheria zao, wakaamua kuifungia. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa na mtazamo tofauti, lakini tunafahamishwa kwamba BASATA yamfungia Gigy Money pia kwa muda wa miezi 6. Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limemfungia kwa miezi 6 msanii wa muziki Gigy Money kujishughulisha na shughuli zozote za muziki. BASATA imeeleza kuwa imefikia hatua hiyo baada ya msanii huyo kuvaa nguo zisizo na maadili katika tamasha la Wasafi lililofanyika Alhamisi iliyopita jijini Dodoma, hivyo kukiuka kanuni za kifungu cha 4 L cha sheria namba 23 ya mwaka 1984 cha sheria ya BASATA. Hii ni habari ambayo mapema kabisa tumejuzwa na BASATA. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa anawajibika kwa upande wake. Tumeona TCRA inadili na media mbalimbali, kwa hiyo imewajibika kwa upande wa media, ndio maana imefungiwa Wasafi TV. Lakini kwa kosa kama lake Gigy Money, ina maana kwa kuwa ni msanii basi BASATA ndio inahusika, na ndio maana BASATA imeamua kuchukua maamuzi yake ya kumfungia pia Gigy Money. Lakini hata ukienda pia kwa upande wa Instagram account ya Gigy Money tunaona kabisa hakuna posti hata moja. Tangu jana amefuta karibia posti zote, hii ikionyesha kwamba tayari ameshaianza adhabu yake. Kuna wengine walikuwa kama Wema Sepetu kipindi kile alifungiwa na BASATA, lakini tukaona kabisa kwamba alikuwa ananilia, kuna posti zake ambazo zilikuwepo ila hakuruhusiwa kuposti wala kuongeza kitu chochote. Lakini Gigy Money tumeona posti zote hazipo, yani hana posti hata moja. Sijajua ni kitu gani, lakini labda ndo maamuzi aliyoyachukua. Lakini tunafahamishwa pia hata Gigy Money pia amefungiwa kutofanya shughuli yoyote ya muziki, kuposti chochote wala kufanya chochote kinachojishughulisha na sanaa yake kwa muda wa miezi 6. Ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya posti ambazo zina trend ama kwenye issue ambayo amezungumza Wasira Wakazi kwenye Instagram page yake kwa kutoa mtazamo wake. Nitakusomea then baadaye nayo utanipa mtazamo wako kwamba kwa maneno ya Wasira na wengine ambao wamecomment, ama kwa maneno ya Wakazi na wengine ambao wamezungumza habari hii, kwa mtazamo wako wewe, je, ni sawa TCRA kufungia Wasafi na BASATA kumfungia Gigy, ama nao pia hawajafanya vizuri? Ameanza posti ya kwanza hapa, aliposti Wasafi TV, Wasafi Media, akaandika kwamba sio haki hata kidogo Wasafi na Gigy Money kuwafungia Wasafi TV miezi 6 kwa kosa ambalo hawajafanya wao kwa kudhamiria. Sidhani kama ni sahihi. Ile ni live event na matendo yatakayofanywa ni ya papo hapo na mtu mwingine hawezi kuya control. Sio kwamba Wasafi walidhamiria kurusha maudhui ya utupu. Je, nikiitwa Ikulu na nikavua nguo huku TBC wanarusha live, mtawafungia TBC pia? Akaendelea kwa kusema kusimamisha chombo cha habari mwezi tu kinaathiri uchumi kwa kiasi kikubwa. Sasa ndio iwe miezi 6. Kuna wasanii wanategemea hicho chombo kujitangaza na kuna watu wanaendesha maisha yao kwa ujira wanaopata pale kazini, na Januari ndo hii. Sijui hizi mamlaka zetu zinafanyaje maamuzi yao. Wasafi wangepewa onyo na pengine wapigwe faini, ila sio kuwafungia. Gigy angepigwa faini pia na BASATA, na pengine Wasafi wangemsimamisha kuwapia kwenye show zao kwa muda. Hizi sheria zetu sio elaborate kabisa na zinatukandamiza sana, na viongozi wa mamlaka zetu husika nao wanafanyaga maamuzi bila kupima mizani ipasavyo na kufikiria.
Athari za upande wa pili zinazotokana na maamuzi yao. Wasafi isifungiwe, ipewe onyo na faini. Gigy apewe onyo na faini na afungiwe mwezi mmoja tu. By the way, Gigy hakuwa mtupu. Akamalizia kwa kusema hivyo. Huyo ni anayefahamika kwa jina la anaenda kwa jina la Wasira Wakazi yeye, I mean not, oh, kumradhi, ni Webiro Wasira, yani ni Webiro Wasira, ni leader fulani hivi, lakini pia naye ni artist na mambo ya media pia anafanya, ni actor na hivyo yani. Kwa hiyo ametoa ushauri wake kuona kwamba kwa jinsi alivyoonekana pale Gigy Money hakuvaa utupu, lakini pia namna ambavyo TCRA imefungia Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 si sahihi, kwa sababu ukifungia tu mwezi mmoja chombo chochote cha habari kinaathiri uchumi. Alafu pale amewajiri watu wengi sana, nadhani ndani ya miezi 6 watu wataishije? Alafu hiyo hiyo channel ama hiyo hiyo TV ama hiyo station ndo ilikuwa wasanii wengi sana wanategemea hicho chombo katika kujitangaza, alafu leo hii inaifungia. Alafu akasema late kama TBC ndo ingekuwa imefanya hivyo, je, mngewafungia ama mtawafungia? Kwa hiyo kwa upande wake anamaanisha ama anashauri kwamba TCRA isingechukua maamuzi haya kwa haraka. Ni sawa wamefanya kosa, lakini pia wangepewa tu onyo, pengine walipizwe na faini, lakini sio kuwafungia afu miezi mingi sana hiyo. Lakini kwa upande wa Gigy Money akasema naye apewe onyo na faini afungiwe mwezi mmoja, lakini tumeona Gigy Money ameshafungiwa miezi 6. Kwa upande wake amesema sio haki kuwafungia wasanii miezi 9 kwa kosa ambalo hawajafanya wala hawakudhamiria. Hakuishia hapo, akazungumza nyingine akasema free Gigy Money, lazima tuiachie sanaa iwe sanaa. Hii ni pamoja na kuupa uhuru ubunifu wa mavazi na muonekano, maana ni sehemu ya sanaa na msanii kwa upande wa chapa ama brandi. Tuache tabia ya kujificha nyuma ya kisingizio cha maadili. Wakati Tanzania ina makabila 120, ina dini na madhehebu kibao, na kuna Watanzania wenye asili ya Ulaya, Marekani, Asia, Uarabuni, na wao wana maadili mchanganyiko kulingana na malezi na asili zao, bila kusahau tofauti za vipato na social classes. Gigy hakuwa mtupu bali alivaa vazi la rangi ya utupu. Ni sawa kabisa kulingana na brand yake. She's being creative and it is a part of the business sex sells. Hata mtangazaji aliyeomba radhi wakati performance imeisha hakupaswa, maana kiukweli hakukuwa na kosa. Lack of exposure ndio inatusumbua, sio kingine. Dunia itatucheka kwa ku crepe uchumi wa vijana watafutaji kisa wamevaa vazi suggestive na kuonyesha kwenye TV. Hakika vimoji kama vya kulia na kusikitika. Akaendelea kwa kusema tunahitaji viongozi wapya kwenye hizi mamlaka wenye uelewa na wenye kujali maslahi ya vijana, tena kwenye mazingira haya ya sasa ambapo vijana hawana ajira na hizi sheria kandamizi inabidi zifutwe. Hashtag standing with Gigy, hashtag I stand with Wasafi, hashtag free Gigy Money. Kwa anamaanisha kwamba lazima sanaa iachwe iwe huru, kwa sababu sanaa ni pamoja na kupa uhuru ubunifu wa mavazi. Na kama msanii kama Gigy Money na wasanii wengine tumeona pia wanafanya creativity kulingana na ile nafasi yao ama kulingana na ile kazi yao katika kujipa chapa kwa namna moja ama nyingine. Kwa naona kwamba kwa upande wake ni kwamba Gigy Money hakuwa mtupu, bali alivaa vazi la rangi ya utupu ambayo ilikuwa ni amefanya create, yani ni creative kutokana na sehemu yake, ni kama sehemu yake ya biashara, kwa sababu tumeona Gigy Money hakuanza hapa, ni muda mrefu sana aina ya mavazi ya Gigy Money yapo hivyo ambavyo tumeona hapo. Sijajua ni kwa namna gani hili wameliangalia, ila ni hivyo, kila mmoja ametoa nanilia maoni yake, lakini huyu kwa upande wake Wakazi amezungumza hayo kwamba yani kuna Watanzania, yani tuseme huku Tanzania kuna makabila 120 na dini mbalimbali na madhehebu kibao, na kuna Watanzania pia ambao hawana asili ya Tanzania, yani asili zao ni Ulaya, Marekani, sijui wapi huko. Kwa ni watu ambao wana maadili mchanganyiko kulingana na malezi yao, hauwezi ukawazuia kuacha kujiachia kisa sijui nini, unaona. Kwa namna moja ama nyingine huyu amemtetea sana Gigy Money, ameitetea pia Wasafi kwamba ni sawa wamefanya kosa, basi wangewajibishwa kidogo sana, lakini sio kwa kipindi kirefu hiki. Na nimeona watu wengi sana wame appreciate ama wameungana na huyu jamaa kwa kuona kwamba ni kweli kabisa TCRA imekosea na BASATA pia imekosea baada ya kuadhibisha kwa kirefu, muda ni mrefu sana, ukizingatia pesa zinatokana na hizi ajira, yani uchumi unatokana na haya mambo. Tunaona kabisa pale Wasafi Diamond Platnumz ameajiri ama ile media ameajiri vijana wengi sana. Kipindi cha miezi 6 ukizingatia huu ndo kwanza mwezi Januari, mwaka ndo unaanza. Just imagine watu wataishije. Mwingine akacomment kwenye Post akamwambia umeongea pointi sana bro, always huwa naamini sana kwenye kila ambacho huwa unakitoa kwenye kichwa chako, una weredi mkubwa sana na umeongea pointi kubwa bro, Wakazi uwe ni true definition ya leader. Kuna huyu hapa ameandika 6 month, kweli watu wakae bila kufanya kazi na kuliingizia taifa kipato kwa miezi 6, hapa TCRA wajifikirie upya kwa kweli. Kuna mwingine akasema kazi anyway, ngoja nisisome. Kuna mwingine akasema wanafungia fungia watu like hawatumii akili. Their human rights ignored in so many levels. Shit I don't like about this issue. Mtu hakuwa mtupu kwa vile jamani, anyway, lakini yeye maana yake anamaanisha kwamba kweli wamefungia watu bila kuangalia kwa upande mwingine. Huyu anasema kila siku nasema Watanzania baadhi unfortunately hawa wapo kwenye power. Tuna ugonjwa mmoja unaitwa misplaced priority, yaani vitu tunavyovipaga priority ni vinachekesha. Gigy hakuwa mtupu, ila kuna mtu utasikia ila kila mtu utasikia maadili wakati kwao wameishi na baba anabaga watoto wake, wanasema wafiche siri kifamilia. Aise. Kuna mwingine akasema sawa, upo sahihi kwa mtazamo wako. Je, ni kwa sababu chombo A kina support wasanii ndo kisifungiwe? Kwani aliyefungia ametumia sheria ya nyumbani kwake? Je, chombo A ni mara yao ya kwanza kufanya matukio design hii? Tusiendeshwe na huruma pindi sheria inafuata mkondo wake. Ndiyo, ni tukio la live, waandaaji hawakukagua wahusika. Tukiendelea kulichukulia poa kila jambo litazoeleka. Ndiyo ni biashara, ila wachague bidhaa za kutuuzia. Aise. Mwingine akasema kabla ya kulalamika viongozi jiulize kwanza, wanaotoa maamuzi ni viongozi au sheria ambayo ilitungwa kabla ya hata wao kuwa viongozi na madarakani. So mi naona flesh tu. Mwingine akasema I'm talking no side, ila walishaonywa Wasafi. Tatizo wanaendesha ofisi kiselasela. Nadhani hili la miezi 6 litakuwa onyo kubwa kuliko la mwanzo. No offense. Huyu anasema hiyo faini kwa Wasafi bado sio sawa. Huyo msanii ndo anatakiwa kuwajibika kama ulivyosema, ni tukio la live kucontrol bado ilikuwa ngumu. Mwingine akasema no way. Hapa anasema bro, na kuamini ila sei yako hii imeniangusha. Unadhani Gigy alitumia muda gani jukwaani na why hawakumtoa wakamwacha mpaka amalize? Wamestahili, mbona Bongoland ni yao? Well, kila mmoja amecomment pale. Huyu anasema wakazi na sauti hizi zenye uhalisia ndo zenye kupingwa na kuminywa, bali zenye hovyo. Sijajua amemaanisha kitu gani. Anyway, mwingine akasema uko sahihi kabisa bro, adhabu sio kukomoa bali ni kuonya. Kufungia chombo cha habari kwa miezi 6 kwa aina hii ya kosa inayo hasara kubwa sana mpaka kwa mapato ya nchi. Besides, a corrupt society can't be tamed by crooked laws. Huyu hapa anasema mi naona wangefungiwa miezi 9 sio 6, ni michache sana. Aise, kila mmoja yuko na mtazamo wake kwa namna ambavyo ameona, lakini nimeona wengi sana wameriposti hiyo posti ya nanilia ya huyu wa kazi. Yani wengi sana wameriposti kuonesha kwamba nao pia wamekerekwa ama ni kitendo ambacho kweli kabisa wanadai kwamba hakuvaa utupu bali alivaa vazi ambalo linaonyesha, yani tuseme hakuvaa utupu ila tu vazi ambalo amelivaa kuna baadhi ya maeneo ndo linaonyesha, ila hakuvaa utupu kabisa. Wengine wanamtetea Gigy lakini wamesema ni sawa amefanya kosa, but kuna ile hali fulani ambayo mtu unampa tu adhabu, unampa tu kumuonya, lakini sio kufanya hivyo kwa namna moja ama nyingine. Wanasema kwamba Gigy Money hakuwa mtupu bali alivaa vazi la rangi ya utupu. Hiyo ni mitazamo ya watu. Sijajua kwa upande wako baada ya kusikia hii story tangu jana na mpaka sasa hivi imekuwa endelevu, basi hata inatufahamisha kwamba hata Gigy Money amefungiwa kwa muda wa miezi 6 na faini ya milioni 1, lakini Wasafi Media, Wasafi TV imefungiwa kwa muda wa miezi 6. Je, wewe kwako mtazamo wako unahisi ni sawa ama ni vipi? Uta drop comment yako nasi tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.